Zikiwa zimebaki dakika chache sana kwenda kushuhudia mchezo live wa Simba Sports Club dhidi ya Pamba Jiji. Simba akiwa nyumbani hapa, na tunajua tupo mwishoni kabisa mwa ligi kuu NBC 2025 2026. Bado niko na mashabiki, bado niko na wanachama wa Simba Sports Club. Yakwaje?
Fresh.
Salama?
Fresh kabisa.
Uhakika upo? Mbona kama leo hujaamini amini hivi?
Uhakika. Ah, wewe. Huyu baba tutampiga za kutosha huyu. Tumejipanga.
Umejipanga. Leo kuna magoli mangapi baba?
Yaani tumefanya fair kabisa tatu, lakini kuanzia tano kwenda mbele kama kaida atapigwa tu.
3-0 au inakuwa ni kuna goli lingine la wapinzani ambalo linaweza likapatikana.
Mpinzani pale nani tu kitu bila patikana.
Lakini tukirejea game iliyopita ya tarehe 19 mwezi Machi, kutoka 1-1 kule mwanzo, na kumbukumbu ya swala.
Sasa kule kwa kwao. Kule kwao. Na hapa anapokuja kwetu.
Zinga.
Kila mtu kwao. Kule kwao kule alinani akaja nani ndio akaambulia, alichoambulia.
Eh. Goli alikudumu hata dakika 3.
Hiyo ni kweli. Lakini leo sasa kwa kile kitendo alichokifanya kutoa sana na sisi. Leo ameakanyaga leo.
Ameyakanyaga.
Ameingia mtungu wa kiwepo.
Haya, tuanze kwa kujitambulisha kwanza, unaitwa nani?
Tutampiga nyingi sana. Naitwa mtu wa mabomu au mwanasheria wakili wa Wilson Huruma, ndio mimi.
Sawa, umezungumzia swala zima la ushindani. Nadhani leo kutakuwa na ushindani wa aina gani huko ndani? Au ushindani upi ambao utakaopatikana huko ndani kwenye
Ushindani upo kwa sababu hawa nao wametumwa. Hawa wametumwa kuharibu. Sio kama anakuja kucheza mpira, hawa wametumwa kuja kuharibu.
Wametumwa na akina nani?
Na ile pale nani wapuliza dawa vyumbani.
Haya, akina nani?
Wapuliza dawa vyumbani.
Ndio akina nani sasa?
Au wazee wa uwanja.
Atutajie akina nani?
Si wazee.
Uwanja na TMC bwana.
Kuna wazee wa yaani wazee wa kuongopewa kujenga uwanja.
Unamaanisha Yanga au?
Tumesema vipi? Wazee wa kuongopewa uwanja.
Wakongopewa. Okay, sawa.
Kuongopewa uwanja Jangwani bana.
Wewe Pamba Jiji leo wametumwa leo.
Hapo sisi tunajua kama ametumwa, lakini sisi tunawaambia kabisa. Goli tatu zinawahusu. Kuanzia tatu yani kwenda mbele. Na akifungwa goli mbili, basi hapo ndio utafuta hapo utaokota.
Sahihi.
Akifungwa goli mbili pamba, wewe tafuta uje uokote.
Mimi nitakutafuta dakika 45 za kipindi cha kwanza zikimalizika.
Dakika 90, dakika 90 tafuta uje uokote. Yaani kwa mfano kama mathalan nikapigwa goli mbili, wewe njoo uokote. Njoo uokote.
Bwana mzee wa mabomu, umesema Pamba Jiji wametumwa. Sasa kama wametumwa, walipotumwa wamefika sehemu salama au ndo kama ndio mzigo umeishia njiani alafu ndo tunakuja kujibu?
Wewe sasa ametumwa. Sasa walomtuma sasa. Haya, ataona aibu yeye.
Ila uwanjani wamefika.
Akufika amefika na ndo nasema vipi huyo alomtuma sasa. Baadaye ataona aibu. Kwa sababu huyo alomtuma na kiangaa mtu kala tano, ndio hapo atakapokuwa anaona aibu. Wao wakae tu kwa kupeana uwanja, sio unatuma tuma watu.
Haya, madhaifu ya timu yako unavyoyaona, labda tukianzia kwenye upande wa forward, tukizungumzia pia katikati au hata mbele, unadhani huyu aliyetumwa Pamba Jiji katumwa sehemu ipi ambayo aenda kakabie zaidi?
Au vipi? Poa poa. Yes, sasa atakachofanyia kutaka yani akae nyuma ili mradi asifungwe. Sasa iko hapo iko hiyo ndio gumu. Kwa sababu huwezi kukaa nyuma afuta masifungue. Hilo ni kitu hakipo.
Kwa hiyo Pamba Jiji leo anaenda kukaba.
Yaani anataka kuzia asifungwe. Lakini tunamwambia kufungwa atafungwa, na akifungwa goli mbili, wewe tafuta uje uokote.
Sahihi. Sawa. Tukiangalia idadi ya gemu zilizobaki kwa mpinzani, pointi pia, kitu ambacho gani ambacho kinakufanya kwamba bana matumaini ya ubingwa Simba Sports Club bado yapo. Ukiangalia pia kwa nyuma, mwendelezo wa nyuma wa timu yetu kama haikuwa nzuri, lakini sasa hivi tumekuwa na consistency ya kufanya vizuri. Kama tumechelewa, hii tunaiwekaje kitaalamu?
Sio matumaini ya ubingwa. Simba ndio bingwa safari hii. Anakuambia tuna matumaini.
Rudia tena.
Sisi hatuna matumaini, Simba ndio bingwa.
Kwa kauli ipi na kwa uthibitishaji upi labda uliokuwa nao?
Sisi wenyewe tutajua. Sasa sisi mimi nadhani sisi kama unakumbuka, tulikuwa nafasi ya 4. Afu Yanga akawa ya kwanza, kuna Mtibwa, afu na kuna timu nyingine hapo sisi tukawa nafasi ya 4. Hapo sisi ndio tukawa mabingwa. Sasa safari hii tuko nafasi ya pili hapa kwa Tanzania mbili, hapo sisi ndio kwa mabingwa. Sasa Simba ndio bingwa. Yaani wataka wasitaki. Wafanye wafanyavyo. Sasa sisi tutaka uchaguzi wao ule uharibu. Kwa sababu uchaguzi bila kombe utakuwa uchaguzi ovyo. Simba ndio bingwa.
Tunasikia watani wananunua mechi, hili likoje?
Watani?
Watani wenu nasikia wananunua mechi, ni sahihi?
Na sisi tunashauri TAKUKURU kwamba bana katika zile mechi za Yanga wanatakiwa pale ndio wawe makini kweli kweli. Kwa sababu leo kama hivi unaweza kuchukua mapesa wa Simba na kuwapa hela. Watachula vipi kwa Hapa labda Pamba Jiji hela, Pamba Mashujaa hela, wanashindwa vipi kama huko wanagawa hela. Kwa hiyo kwa kifupi ile timu ndio ubingwa wenyewe wanapata kwa staili hiyo. Ina maana kwa mfano kama mpira au wa Tanzania ungekuwa unachezwa kihalali kabisa, sasa hivi Simba ndio iko juu kileleni kwa pointi hata 5 6, ndio Simba ingekuwa juu kileleni.
Mwakani 90% tunaenda kushiriki CAF Champions League 2026 2027. Wewe ukiwa kama mwanachama au shabiki pia wa mwanamichezo wa Simba Sports Club, unatamani kitu gani ambacho kifanywe zaidi ili mradi kufikia hatua nzuri sana?
Kwa sababu sasa hivi mpaka sasa tulipofikia kwenye usajili papo vizuri. Kwa sababu sasa hivi tukichukua cha Ubwedo, umeelewa? Sasa Cha Ubwedo tayari kuna Bakari Msimu, umeelewa?
Wale uhakika.
Kuna mchezaji mwingine wa Pamba unani wanamuita kuna kiungo hapa yule wa Pamba Kevin Nacholi, umeelewa? Alafu na kuna wachezaji wawili pale Manchester United wanakuja kucheza Simba Sports.
Hapo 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 hapo. Anatoka kwenye ligi kuu au anatoka kwenye
Nasema vipi? Ni wachezaji tena kila mtu anawajua. Ni wachezaji kama jana tena alicheza Brazil pale.
Nani?
Wachezaji wawili na yule mwingine atacheza katika timu nani ya Ureno atakuwa. Umeelewa? Wachezaji wawili pale Manchester United.
Nani na nani?
Tunafanya wao wanatupa hela na wachezaji wawili. Hapa sisi tunapata mchezaji mmoja Mwamba Lusaka. Kwa hiyo msimu ujao Chama tutakuwa naye. Chama anaenda Manchester United. Hapo sisi tutamchukua Matheus Cunha na Bruno Fernandes, hao wanakuja Simba Sports. Kwa hiyo Simba Sports ya mwakani tunachokihitaji sasa si ubingwa wa Afrika.
Umemgusia Chama hapo. Siku hizi Ahmed Ally, msemaji wa Simba Sports Club, anasema kwamba Chama sasa hivi kwa hatua aliyofikia, ubora aliokuwa nao, hata kama Simba cha zoezi mechi ni kesho, sawa, twende, anaenda kuonyesha performance nzuri. Hii unaizungumziaje pia bwana?
Na ndio maana Manchester amemtaka. Ndio maana Manchester amemtaka na makubaliano tulikubaliana wao kwamba sisi tutachukua wanatugaia hela na wachezaji wawili na wachezaji sisi tuliochagua Matheus Cunha na Bruno Fernandes ndio wana mwakani utaona hapo Simba Sports. Lakini wakinao Matheus Cunha na Bruno Fernandes wakasema bana, mimi siwezi kuja kama hakuna basi nzuri kwa sababu sasa hatuwezi kusafiri kwenye basi la ovyo ovyo. Ndio maana Jeruti akaleta sasa Iliza. Kwa hiyo hata Iliza limekuja kwa ajili ya hao wachezaji.
Wachezaji wa Man U.
Lazima apande kwenye Iliza. Wewe acha bwana, msimu ujao
Hawezi kupanda kwenye hicha.
Wewe Bruno Fernandes, Matheus Cunha wapandisha kwenye hicho. Hayo kwenye tata haiwezekani.
Haiwezekani.
Kwa hiyo kinachofuata ndio hicho. Bruno Fernandes, Matheus Cunha, umeelewa, Chaubwedo au wote anapanda Iliza.
Ndani ya Simba Sports Club.
Na Shoni wanapanda wote Iliza. Bakari Msimu wote wanapanda Iliza. Yaani timu inayokuja na hatari sana.
Bwana anaweza kushiriki kweli CAF Champions League kwa uwezo wake au tunakuja tunamtengeneza? Koje bwana?
Sasa pale Simba, unajua Simba sasa kuna kocha profesa. Yule mzee yule ni profesa. Kwa hiyo pale wewe hata kama utakuja mchezaji mbovu. Yaani hata mimi na kitambi changu sasa hivi nilipo. Mwenyewe nikaenda yule kocha nikikutana naye nitacheza mpira. Hivi unavyoniona nikikutana na Profesa Bakari.
Wama za kutosha uhakika uwanjani. Unakimbiza namba ngapi?
Kama kawaida. Namba 9.
Namba 9.
Nasema ni mwalimu pale.
Tunafunga.
Mimi na wewe acha mimi zangu kwa hatari pia. Mimi nimefunga sana magoli.
Kocha gani ambaye mwingine ulikuwa unakubali zaidi kwenye
Kwa kipindi gani sasa? Kwa kipindi gani?
Hata hivi sasa hivi karibuni.
Kwa kipindi cha karibuni sasa hivi. Hapo mimi nimekosa.
Maana mwalimu consistency yake kama
Sasa hapo sasa nimekuja hapo sasa kwa tena na Mayele unajua. Unajua sija kutajia hapo Mayele. Kuna Mayele, kuna Fei Toto. Hao wote unajua Simba Sports. Ndio maana Simba inakuja hii jamani ina hatari. Sababu Simba inakuja tunataka kombe la Afrika. Sasa kama tunataka kombe la Afrika, lazima uchukue wachezaji wa kweli. Ndio maana kuna Bruno Fernandes, Matheus Cunha, kuna Fei Toto, kuna Mayele, kuna Chaubwedo. Zote mashine hizo, kuna Elia Mpanzu, umeelewa? Kuna Libasege. Wewe acha hatari msimu ujao.
Hatari.
Yaani
Kama tunawaona hivi wapinzani.
msimu ujao sisi tunafurahi bwana. Msimu ujao mapema. Kama tena msimu ujao ili kombe la ligi kuu. Mpaka mechi 20 tuisha kwa maneno.
Manake tayari
Mwaka viongozi ndio wametusaisha wenyewe. Sababu sisi tukataka tukia mechi za 20 tutakuwa tuwe bingwa. Lakini viongozi wenyewe walichelewesha. Usajili wa dirisha kubwa, waleta wachezaji waliokota okota, lakini tunashukuru. Dirisha dogo ameleta wachezaji wa kutosha wa kueleweka. Si umeona sasa hivi bwana. Bila refa, bila yule nani yule wanamuita nani? Yule linesman alokataa goli. Bila yule pale sasa Simba alikuwa yuko kileleni. Bila ya Lajike kukataa penalti tatu kwa Azam, sasa Simba alikuwa yuko kileleni na pointi kibao. Lakini sisi Nasema hamna shida. Sisi Simba ndio sisi ndio mabingwa na kombe hatuachi hata kombe moja. Makombe yote mawili tunachukua NBC na NBC na CRDB yote tunabeba.
Tetesi lakini pia trend za marefa Tanzania sasa hivi imekuwa kama wimbo wa taifa hivi. Madhaifu ambayo yapo nayo kama binadamu, lakini namna ambavyo wanavyochezesha mpira nimezungumzia hapo Asisi. Je, ni kwamba ndio mchezo Simba ambaye anafanya vifanye vizuri kutokana na mechi ambazo anazipata za kuchezesha.
Na pale katika mechi ambazo kabisa za Simba za kutafuta ushindi, wanajua kabisa Simba anapata ushindi alikuwa kwa yule ili maji ya vurugu. Kwa sababu wewe huwezi penalti tatu mechi na Azam unaacha. Acha bana. Hiyo wametumiza sana.
Sasa hapo hapo
Yule pamoja na yule Lazimeni kule Zanzibar wametumiza sana wale wawili.
Sasa hapo hapo sasa hivi kazi ya refari ni kazi ambayo mtu inakuingizia kipato pia kwenye maisha. Tunafahamu hilo liko wapi. Wewe wito wako nini kwa TFF ama bodi ya ligi hapa nyumbani Tanzania kwa swala zima la marefari?
Kwa hiyo marefa hiyo TFF washashindwa. Sababu marefa wenyewe hawa tatizo wake wengi yani wana uyanga uyanga ndio tatizo lao hilo. Yaani kwa kifupi yani sije waende wakatafute wapi. Hata tunajua wakatafute tu vijana waende Kongo wapi tu. Kwa hiyo labda waje wacheze ligi hapa, lakini marefa yako wengi wanapenda penda Yanga ndio tatizo. Wao ndio walituharibia ligi sababu ya kupenda Yanga. Sio kwamba wanapewa na Yanga marefa. Mapenzi.
Mapenzi. Kwa hiyo bana, inawezekana akapewa hela isitoshe, lakini mapenzi yao ndio yanafanya matokeo yanatokea.
Mapenzi ndio yanasababisha yani kwamba wao wanalazimisha kwamba Yanga awe bingwa.
Haya, tukirudi kwenye mchezo, sababu naona sasa muda pia umeenda, tutakutafuta hapa tuangalie kile kitu ambacho umezungumzia na matokeo ambayo tutayapata kwenye mechi, then tuone inakuwaje. Uko tayari kwa hilo?
Wewe kwambia huyu akipigwa goli mbili wewe nitafute uokote.
Hamna shida.
Haina shaka.
Hilo.